Na mtazamaji, mimi ni Ahmed Juma Balo.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa Ishara jioni ya leo ni Ann Wangechi. Fuatilia taarifa hizi mtazamaji pia kupitia mitandao ya kijamii haswa Twitter @KBCChannel1, @AhmedJumabalo na @BettyGatonye. Unaweza kutoa maoni yako hapo wakati Darubini inasonga mbele. Karibu. Serikali imeagiza wakurugenzi wa elimu wa kaunti kutafuta wanakandarasi watakaoshughulikia ujenzi wa madarasa katika juhudi za kufaulisha mfumo mpya wa kundi la kwanza la wanafunzi watakaojiunga na shule za upili.
Na jinsi Ruth Wamboi anavyotueleza, Wizara ya Elimu imeweka hadi Aprili mwakani kwa awamu ya kwanza ya mradi wa ujenzi kukamilika.
Shule 11,600 ama madarasa 11,600 yanatarajiwa kujengwa kabla ya usajili wa kwanza wa wanafunzi wa mfumo mpya utakaofanyika mwaka 2023.
Matayarisho ya madarasa ya junior secondary ya mtaala mpya wa elimu tayari yameanza, huku wakurugenzi wa elimu kwenye kaunti wakitwikwa majukumu hayo. Mkutano wa wadau wa elimu katika kupanga mikakati ya maendelezo ya mfumo mpya wa CBC ukiongozwa na Wizara ya Elimu katika taasisi ya mafunzo ya serikali.
We'll treat this as an operation so that we give you some support as you do this supervision and you move around the areas. Time is of the essence. We must keep the deadlines that we have been given by the president, and we must ensure that the work is actually done and delivered.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema tayari mipango imefanywa kuhakikisha wanafunzi hawakabiliwi na changamoto wanapovuka kutoka elimu ya msingi hadi ya upili katika mfumo mpya.
We have identified the gaps as you have been told, and we shall go where the gaps are. So put cotton wool in your ears. If a politician tells you, no, go and do this one, because we already know where the gap is. We are doing this for our children.
Ujenzi wa madarasa utahusisha Wakenya walio na ujuzi katika ujenzi.
Where there is no land and somebody has to do a 2 or 3 or 4 story building, then I expect you to identify a contractor that has the capacity and the wherewithal to do that.
We have very limited resources, yet we need to achieve our objectives. So cost effectiveness is very important.
Wizara ya Usalama wa Kitaifa kwa upande wake imetoa onyo kwa machifu watakaokosa kuhakikisha madarasa yamejengwa katika maeneo yao.
I have allowed you interdict or sack a chief who plays around with this project. This is mambo ile ya kuchezea kama kawaida. We have to do what we have to do. This is serious business, which means every chief must spend time at their school project. They must go there, working with the education officials, supporting them and making sure they give them the information they need.
Shule zote za upili nchini zitakuwa na kitengo shule ya upili ya daraja la chini maarufu Junior Secondary, huku usajili wa kwanza kwa wanafunzi hao ukitarajiwa mwaka wa 2023. Nikiripotia Darubini kutoka Kenya School of Government hapa jijini Nairobi, mie ni Ruth Wambui.